Juni 25, 2024 kutoka hapa katika jiji la Mwanza. Ni katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa huu wa Mwanza, ambapo leo hii kumeweza kufanyika zoezi la upandishwaji vyeo kwa baadhi ya maafisa wa jeshi hili. Mmoja wa afisa ambaye ameweza kupandishwa cheo ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoka katika mkoa wa Simiyu, Faustine Mtitu.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Uhamiaji kupitia kikao cha tarehe 11 Juni 2024 imewapandisha cheo maafisa na askari 114 waliohudhuria na kufaulu mafunzo ya Officer Course Level 1 na Inspector Course Level 1 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 6 2024. Waliopandishwa cheo ni ZM 2949 Inspector Faustini Florian Mtitu. Mimi mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali ninakuvisha cheo Inspector Faustini Florian Mtitu leo tarehe 25 mwezi wa 6 2024.
Vyeo mlivyopata hivi ni vyeo vikubwa sana, ila nyinyi hamjaelewa tu. Vyeo vikubwa sana kwa sababu ukitoka kwenye nyota moja, kutoka kwenye station sergeant kuingia nyota moja, umehama kutoka kwenye mamlaka moja ya nidhamu kuingia mamlaka nyingine. Na unapokuwa nyota tatu, maana yake unaitwa gazetted officer. Wewe unaingia kwenye gazeti la serikali, unaweza kupangiwa kazi nyingine yoyote ile, sio lazima iwe hii. Nategemea wote tutaenda vizuri, tutavitendea haki vyeo vyetu, si ndio jamani? Mtavitendea haki. Yaani uonekane kabisa kwamba huyu ilikuwaje Mtitu umechelewa kupata hizi nyota tatu, mbona uwezo wako ni mkubwa sana. Nawatakia majukumu mema kwenye vyeo vipya, kwamba majukumu sasa yameongezeka. Watu wanaangalia kitu kimoja kwamba labda mshahara utaongezeka, lakini hapa muhimu sio mshahara, muhimu ni nini? Majukumu yameongezeka.
Cheo hiki nimekipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu ni cheo ambacho kitaniwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yangu vizuri zaidi, kwa weledi zaidi, kwa ufanisi zaidi na kwa kujiamini zaidi, kwa maana sasa nimeongezewa mamlaka ya kijeshi. Lakini kwenye majukumu ambayo nitakuwa ninayafanya, pamoja na kwamba leo nimevaa cheo kipya, nitaendelea kutekeleza majukumu ya kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo naendelea pale ambapo nilikuwa nafanya, lakini sasa naamini nitakuwa nafanya kazi hiyo kwa ari zaidi, nguvu zaidi, weledi zaidi, maarifa zaidi, ufanisi zaidi, kujituma pasipo kujibakiza, kwa sababu serikali imefanya sehemu yake ya kunipa motisha ya kupandishwa cheo kutoka mkaguzi hadi kuwa mrakibu msaidizi. Nimshukuru sana kwa namna ya pekee Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Afande Kamishna General John William Masunga. Kwa kweli amefanya kazi kubwa, na haya tunayoyazungumza sasa hivi au haya ambayo tunayaona ni ushuhuda tosha wa kazi yake kubwa na njema ambayo anaifanya ya kuhakikisha mkoa wetu wa Simiyu unakuwa na huduma nzuri zilizoboreshwa, huduma zenye viwango, huduma zinazoonesha kweli serikali imedhamiria kuhudumia wananchi wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya